Lakini baada tu ya vijana kwenda kusoma Saudia, ndo mambo ya takfir, kukufurishana Waislamu wa Afrika Mashariki yakaanza, kwa sababu Muhammad bin Abdul Wahhab hajaanzisha kitu ambacho kwamba hakikuwako, la, kama baadhi ya watu wanavyoaminishwa au wanavyojaribu kuaminisha watu kwamba haya yamezuliwa na Muhammad bin Abdul Wahhab. La, Muhammad bin Abdul Wahhab hajazua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, huyu kijana Shafi ba Salim hadana Allah wa iyyahu ila al-haqi, anazidi kujivua nguo na kujiweka wazi na kujibainisha mwenyewe kwamba ni kijana mropokaji asiyekuwa na adabu, kijana aliyekuwa muongo aliyepindukia. Allah muongoze katika njia ya sawa sawa. Na siku zote kama inavyojulikana, ukiwa wewe ni mtetezi wa batil kwa makusudi kabisa, ukaamua kuipigania batil, Allah subhanahu wa ta'ala atakuumbua na atakubainisha mbele za watu kwamba wewe ni mtu wa batil, wewe ni muongo uliyepindukia. Yani ukiamua kusema kwamba unapambana na watu wa haki ili uwatweze, ili uwadhalilishe, waonekane kwamba si kitu, hali ya kuwa wewe ni si mkweli katika hilo, basi lazima Allah subhanahu wa ta'ala atakudhalilisha, lazima. Hilo halikwepeki na wala halipingiki. Sasa hiki ndicho ambacho kinaendelea kubainika waziwazi mbele ya watu wenye akili zao timamu, na mtaendelea kubainikiwa na mambo na viroja vya huyu kijana. Allah amuongoze katika njia ya sawasawa. Miongoni mwa dalili na alama za kumnasa mtu na kubaini kwamba huyu mtu ni kadhab, ni mtu muongo, ni atanaqud, ni kujigonga gonga katika maelezo yake. Tanaqud, kujigonga katika maelezo ni miongoni mwa alama na dalili za kuonesha kwamba huyu bwana ni muongo, ni kadhabun. Kwa sababu kama asingalikuwa muongo katika madai yake asingalijigonga. Kwa nini ujigonge katika maelezo yako? Mara usema hivi mara baadaye una mbele unakuja kutoa maelezo ambayo yanapingana au yanakichangua kile ambacho ulikisema mwanzo. Kwa hii ni miongoni mwa dalili na miongoni mwa alama za kumkamata na kumtambua mtu aliye muongo. Na kitu hiki ni lazima Allah subhanahu wa ta'ala akionyeshe kwenye maneno ya mtu ambaye ni muongo. Fuatilieni hata wale watu ambao waliamua kuwa ni waongo au waliamua kusema uongo kwa makusudi kabisa kwenye madai ya utume. Wanajua kabisa kwamba wao si wa kweli, ni waongo. Allah subhanahu wa ta'ala aliwafanya nini? Allah aliwaumbua kupitia kwenye ndimi zao, wakawa wanajikanyaga na kujigonga katika maneno yao. Kama vile mfano bwana mmoja ajulikanaye kama Mirza Ghulam Ahmad al-Qadiani al-Kadhab. Huyu anafahamika kwa wasomi kwamba anaitakidiwa kwamba ni mtume wa kikundi kinachoitwa Ahmadiyya al-Qadianiya. Kuna watu wanaitwa Ahmadiyya Wenye kujinasibu na Uislamu, lakini kihakika hawa si Waislamu, haulai kufar, hawa ni makafiri. Ahmadiyya wanadai kwamba utume unaendelea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume wao ni nani? Mtume wao ni bwana mmoja anaitwa Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani, na yeye alijitangaza hasa kwamba mimi ni mtume. Tumeelewana? Alijitangaza, amezaliwa huko Kadiani, huko miji ya India huko. Tumeelewana? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huyu bwana ameamua kufanya kitu ambacho si kweli, ameamua kuuendea uongo kwa makusudi kwa ajili ya maslahi ya kidunia, Allah tabaraka wa taala akamfedhehesha na akamuumbua kupitia maneno yake yeye mwenyewe. Yani anakuwa kama mwenda wazimu, anazungumza hivi, baadaye anakuja kujipinga mwenyewe. Tumeelewana? Kwa hiyo akawa anazungumza mwanzo akawa anasema kwamba mimi siwezi kudai utume, anayedai utume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyo ni kafiri. Akawa anasema wazi katika vitabu vyake, sawa. Lakini baadaye huyo huyo akaja kudai kwamba yeye ni mtume. Tumeelewana na mengine. Sasa ndio huyu kijana Shafi Ba Salim, Allah muongoze katika njia ya sawa sawa, kuonesha kwamba ni mtu ambaye si mkweli, ni muongo katika madai yake. Ana migongano ya ajabu sana huyu kijana, migongano kweli kweli katika maneno yake. Hapo mwanzo kwenye channel yao ya Masange TV amezungumza kwa kinywa kipana, yeye na yule kijana mwenzie, kwamba fikra hizi za kiwahabi zimeasisiwa na Muhammad ibn Abdul Wahhabi rahimahullahu ta'ala. Haya wameyazungumza, sawa. Kwa maana hata huyu kijana mwenyewe wa Masange TV alipokuwa akitoa maelezo, ametoa maelezo juu ya hilo yenye kuashiria hilo kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala yeye ndiye muasisi wa fikra hizi, sawa. Bali yeye mwenyewe huyu kijana anazungumza au alizungumza akaonesha kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ndiye muasisi wa fikra za kiwahabi. Tumeelewana? Yeye ndiyo muanzilishi. Akayasema hayo mpaka akatoa maelezo pia kuonesha kwamba hapo zamani miaka ya nyuma, kabla vijana hawajakwenda kusoma Saudia kwa mawahabi, fikra hizi za kiwahabi hazikuweko, zimekuja kupatikana baada ya vijana kwenda kusoma huko. Walivyorejea sasa ndio wakarejea na fikra za nani? Wakarejea na fikra za kiwahabi.
Lakini baada tu ya vijana kwenda kusoma Saudia, ndo mambo ya takfir, kukufurishana Waislamu wa Afrika Mashariki yakaanza.
Tumeelewana? Haya ni maelezo yanayoonyesha wazi kwamba anaonesha wazi kwamba fikra za kiwahabi zimeasisiwa na nani? Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Na hiyo ndiyo maana ya wao kusema kwamba kuna kikundi kinaitwa Al-Wahabia, wakiwa na maana kwamba hawa ni wafuasi wa Muhammad ibn Abdul Wahhabi. Tumeelewana jamani? Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kumuumbua kila kukicha. Katika klipu yao ya jana sasa nikashangaa kijana amekuja kuyachangua yale ambayo aliyazungumza kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala siyo yeye aliyekuja kuanzisha, yeye si muasisi, si mwanzilishi. Tumeelewana? Akazungumza, akaeleza, akasema kuna baadhi ya watu wanakosea. Sawa, kuna baadhi ya watu wanakosea, Wanapoeleza itikadi za Kiwahabi wanaanza katika zama za Muhammad ibn Abdul Wahhabi.
Kuna baadhi ya watu huwa wanakosea wanapoanza katika zama za Muhammad bin Abdul Wahhab.
Akasema tena kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab hajaanzisha kitu ambacho hakikuweko.
Kwa sababu Muhammad bin Abdul Wahhab hajaanzisha kitu ambacho kwamba hakikuwako. La. Kama baadhi ya watu wanavyoaminishwa au wanavyojaribu kuaminisha watu kwamba haya yamezuliwa na Muhammad bin Abdul Wahhab. La, Muhammad bin Abdul Wahhab hajazua.
Sasa billahi alaikum, hebu niambieni nyinyi watu wenye akili zenu timamu, akili zenu sawa sawa kabisa, hivi hawa watu wana akili sawa sawa? Hawa watu wana akili timamu kweli hawa vijana? Mtahukumu wenyewe sasa. Tumeelewana? Hilo tunawaachia nyinyi wasikilizaji na wafuatiliaji, kwa sababu mna akili timamu, ni watu mlioko huru, mnajitambua. Ndio maana nikasema anayemfuatilia huyu kijana na kumwamini kwamba ni mkweli, kwamba ni mtu ana elimu, bila shaka huyu naye atakuwa na matatizo kwenye akili yake, akili yake itakuwa haiko sawa. Kijana anayejigonga hivi, anayezungumza mara anazungumza hivi, mara anasema vile, yani kama vile mwenda wazimu, yani anazungumza kitu ambacho hakijui, halafu wewe unakuja kumwamini. Bila shaka utakuwa una matatizo ya akili pia, na wewe utakuwa una matatizo ya ufahamu kwa hakika. Sasa mmeona wenyewe amebainisha na amethibitisha kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala hajaanzisha kitu ambacho hakikuwepo.
Kwa sababu Muhammad bin Abdul Wahhab hajaanzisha kitu ambacho kwamba hakikuwako. La. Kama baadhi ya watu wanavyoaminishwa au wanavyojaribu kuaminisha watu kwamba haya yamezuliwa na Muhammad bin Abdul Wahhab. La, Muhammad bin Abdul Wahhab hajazua.
Kwa hiyo mpaka hapa sasa ameyavunja na kuyachangua yale yote ambayo amekuwa akiyapigia kelele siku zote kwamba kuna fikra za Kiwahabi, kuna kadha, kuna kadha. Ameyavunja yote hayo, ameyapinga sasa kwamba kumbe hayo hayajaanzishwa na Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Umesema kweli kijana, sawa, umesema kweli hapa ndio umesema sawa kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhab hajaanzisha hizi itikadi ambazo mnaita ni itikadi za Kiwahabi, kumbe hazijaanzishwa na yeye, ndio kweli. Sasa kumbe kuanzia sasa mnatakiwa mbadilishe sasa, kuanzia hivi sasa komeni, komeni kusema kwamba kuna fikra za Kiwahabi. Kuanzia sasa badilisheni lile jina, ile nisba ile badilisheni. Kuanzia sasa msiseme kwamba kuna madhehebu ya Alwahabia. Watafuteni sasa, tafuteni, mtakuja mtuambie sasa hizi fikra za masalafi, itikadi za masalafi rahimahumullahu ta'ala, waliokufa Allah warehemu na walio hai Allah wahifadhi. Itikadi zimeanzishwa na nani huko zamani, huko nyuma, kabla hajazaliwa Muhammad ibn Abdul Wahhab? Tafuteni mwanzilishi ni nani, muasisi ni nani, halafu ndiyo sasa mtengeneze nisba nyingine, muwanasibishe Ahlus Sunnati wal Jamaa na huyo atakayekuwa ndio ameanzisha, sio Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala tena. Tumefahamiana? Kwa hiyo wewe kijana, wewe ni muongo, na miongoni mwa alama za kuonesha kwamba mtu ni muongo ni kujigonga katika maelezo yake. Sawa. Al-Imamu Said Sabiq rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Fiqhu Sunna katika juzuu ya 3 ukurasa wa 458 anasema idha sabaqa kalamu min almudda'i munaqidhun lida'wahu batalat ad-da'wa, yatakapotangulia maneno kutoka kwa mwenye kudai, sawa, maneno ambayo ni yenye kupingana, yenye kuchangua madai yake, Basi madai yanakuwa yamebatilika na kuharibika. Tumeelewana? Kwa hivyo kuanzia sasa, wewe kijana na maadui wote wa da'wa salafia, kuanzia sasa mnatakiwa mjue kwamba kijana amewafundisha na amewaelekeza kwamba kumbe si kweli kile yale yote mlikuwa mnayapigia kelele siku zote kwamba kuna uwahabi, kuna fikra za kiwahabi, itikadi za kiwahabi. Kuanzia sasa mmefahamu kwamba hayo ni madai ambayo si kweli, mnapiga makelele bure. Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala hajaasisi wala hajaanzisha chochote. Tumeelewana? Wala Muhammad bin Abdul Wahhab hajazusha chochote. Kijana amekubainishieni na ameweka wazi. Kwa hiyo kuanzia sasa tafuteni nisba nyingine. Tumeelewana vizuri eh? Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.